Kwa mtazamaji ni kwamba maambukizi ya ugonjwa wa wekundu wa macho almaarufu red eye unaonekana kusambaa kwa kasi. Wakazi mjini Mombasa wakisisitiziwa kuchukua tahadhari na kudumisha usafi wa mwili na mazingira ili kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa huo. Fatuma Bugu kutoka pwani ya Kenya kunradhi, anaarifu zaidi.
Wakazi mjini Mombasa na maeneo mengine pwani wanaendelea kukabiliana na mchamko wa ugonjwa wa macho kuwa mekundu ambao unaaminika kusababishwa na maambukizi ya kirusi kwenye ngozi ya juu ya gololi ya jicho. Ugonjwa huo umeathiri watoto, watu wazima na hata wazee.
It has spread. We've seen this along the coastal belt up to Tanzania.
Mama Aisha anasema yeye na wanawe wawili wamekuwa wakikabiliana na ugonjwa huo unaomshtua sihaba.
Nikiamka kama jicho yote mawili yanauma, yakuwa mekundu na ndani yanawasha. Kuinama huwezi, maana ukiinama unahisi kama macho yanataka kuanguka. So ni uchungu kusema kweli.
Mbali na kusababisha macho kuwa mekundu, wakati mwingine huambatana na dalili mbalimbali kama vile kuwasha, kuchanika na kutokwa na matongo.
Miale ya jua pia inaniumiza kusema la kweli. Mwangaza mkali unaniumiza. Inabidi sasa natumia miwani, najaribu kujikuna. Manake unahisi kama kuna vitu ndani kama michanga.
Kawaida husababishwa na vitu mbalimbali ambavyo ni pamoja na virusi, maambukizi ya bakteria, mzio yaani alaji na chembechembe ambazo zinaweza kuenea kwa urahisi kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Baadhi ya wakazi waliopatwa na maradhi haya wanatumia njia za nyumbani kupunguza mwasho na uchungu.
Na mimi nikakaza na kuosha na maji ya chumvi na nikitumia na dawa ya macho ile drops.
It's something that will just clear off, and no one should be worried running around looking for steroids.
Ili kupunguza maambukizi zaidi ya mchamko huo, serikali ya kaunti ya Mombasa imewataka wananchi kuzingatia usafi hasa wa mikono. Kuosha mikono yako mara kwa mara na sabuni na maji ni mojawapo ya njia bora zaidi ya kuzuia kuenea kwake. Epuka kugusa macho yako na vitu unavyovishuku kama vile taulo, nguo za kuosha, vipodozi vya macho au lenzi, haswa ikiwa umewasiliana na watu ambao wana macho mekundu. Nchi zingine za Afrika Mashariki kama Tanzania pia zimeripoti visa hivi, wanaopata dalili wakitakiwa kupata ushauri wa daktari. Fatuma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.